Mheshimiwa Spika, tuko ukingoni wa kumalizia bunge letu kabisa. Nafikiri tarehe 19 Mheshimiwa Rais atakuja kulivunja. Na mimi nishukuru kwamba nimepata fursa leo ya kuchangia huu mjadala kuhusu hizi sheria ndogo. Mheshimiwa Spika, mimi binafsi sipingi kwamba umri una maana kubwa katika maisha, lakini ningeshauri kwa mfano katika hii Transport License and Public Service Vehicle Regulation ya 2020, badala ya kuileta kama sheria, nafikiri kulikuwa kuna haja ya kupeleka hii sheria aidha kwa wamiliki wa shule, maana katika hizi regulation zingeenda kwenye wizara za elimu, kwa wale wamiliki wa shule wakawa na regulate wao, ama ikawa ni some kind of waraka. Kwa sababu mheshimiwa, tunaongelea hapa public schools transport, lakini siku hizi kuna neighbor wanajiorganize, watoto wao au marafiki zao labda wanasoma shule moja, wameamua kununua labda ice, alafu wanakubaliana kwamba angalau katika kila wiki hii mke wa Mheshimiwa Ndugai atapeleka watoto shule, wiki ijayo mke wa Mheshimiwa Lema atapeleka mtoto shule. Sasa mheshimiwa, we mke wako ana zaidi ya 35, mimi mke wangu labda yuko below 35. Sasa anakamatwa na watoto kwenye gari anawapeleka shule, lakini family zimejiorganize tu, ni family zimekubaliana kwamba watoto wetu wanasoma shule moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Lema, wewe utapeleka watoto wiki hii, next week atapeleka mke labda familia ya Mheshimiwa Ndugai. Sasa anakamatwa kwenye Noah mke wangu na ana 27, traffic anamsimamisha, anamwambia leta leseni yako, anamuonesha leseni pale.
Japo sijaiona, lakini nadhani sheria hii inahusu basi la shule. Sijui kama inahusu hata kama ukimpeleka kwa bodaboda.
Nasema mheshimiwa, nitakueleza madhara yake mbele, kwamba ukishasema basi ya shule barabarani watakaoanza sasa kwenda kuitekeleza hii sheria, akikukuta na watoto zaidi ya 5 ama 10, maana yake yeye atasema hii tayari ni basi la shule kwa sababu limepakia watoto wa shule. Sasa ndio nasema italeta shida sana kwenye utekelezaji wake, kwa sababu sasa hivi kuna familia nyingi binafsi zinafanya private organization ya kupeleka watoto shule, nikiwemo mimi kwa mfano, familia yangu inayo private organization na familia nyingine. Sasa ningesema mheshimiwa, sio mbaya issue ya age kwa kweli. Hata mimi nikiona mtu wa miaka 18 anapeleka watoto shule kwenye highway ninapata wasiwasi. Lakini pengine sasa hii kamati ndogo ya sheria ikaangalie namna ya kulileta vizuri zaidi ili isije ikaleta madhara makubwa na usumbufu mkubwa huko barabarani. Hiyo ndio concern yangu kubwa kwenye hili jambo. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna issue ya line za simu. Mheshimiwa Spika, simu ni biashara. Na Mheshimiwa Spika, nitakupa mfano mmoja na naomba sana AG usikilize. Kuna vijana wengi sana, wengi wengi sana Mheshimiwa Spika, wamemaliza chuo, wako mitaani huku, wameingia kwenye hizi cryptocurrency business, wameingia kwenye forex business. Kijana mdogo sana ambaye mimi naweza nikawa na mfano wa kijana mmoja mdogo sana, anaanza na mtaji wa dola 100 kufanya forex, biashara ya kubadilisha fedha za kigeni kwenye mitandao ya kimataifa duniani. Baada ya miezi 6 huyu mtu anakwenda mpaka kuwa na mtaji wa 50,000. BOT wakaandika waraka na waliusupply kuhusu cryptocurrency na forex business. Wakakataza M-Pesa, wakaizuia hizi mobile fund transaction za Tanzania zisiwe zinapokea miamala ya pesa kutoka kwenye kampuni za forex ama cryptocurrency. Nini kimefanyika Mheshimiwa Spika? Hawa vijana kwa sababu wameshajua hizi Hii kitu hizi biashara zinalipa. Unaanza na mtaji wa dola 100, baada ya miezi 6 na dola 60,000. Sio hela ambayo ameiba, ni hela zinazunguka huko duniani, kwa sababu kwenye soko la forex peke yake kuna 5.5 trillion inazunguka kila siku dola. Sio hela za Tanzania, sio hela za serikali. Walichokifanya hawakuacha kutredi. Walichokifanya wamekwenda, wamevuka mipaka, wameenda Zambia, wengine wamekwenda South Africa, wamechukua line za South Africa, aidha ni MTN ama wamekwenda Kenya, wamechukua Safaricom. Sasa wana trade kwa line za Kenya, wanarudishiwa remittance zao za kigeni kwa hela za Kenya, wanatoa pesa kwa maana yake ile remittance ya mafaida ambao walikuwa wanapata subscribers wa Tanzania kama Vodacom is no longer working with our company, na tunapoteza pesa. Na unajiuliza huu woga ni wa nini? Kwamba unazuiaje watu wanaotoka shuleni kuanza kujua tena? Dunia imeshift, Mheshimiwa Spika. Dunia imetoka kwenye age ya viwanda inakwenda kwenye age ya information technology. Huku kwenye issue ya kwenye hizi information technology, Mheshimiwa Spika, kuna biashara za mabilioni zinaendelea ya dola kila siku, kila siku Mheshimiwa. Kuna mtu na simu yake ya mkononi kila baada ya dakika 10, 15 anatengeneza mpaka dola 1,000. Na hawa ni vijana ambao hutawaona mitaani, watakaa ndani ya kompyuta. Sasa mnavyozidi kuwekwa vikwazo leo kwamba mtu anahitaji kuwa na laini moja, watatafuta option na option nyingine, hawa watu watakwenda kwenye nchi ambazo wana uhuru mkubwa wa biashara na mawasiliano. Sasa hoja hapa ni uhalifu, Mheshimiwa Spika. Hivi leo fumanizi zikitokea kwenye gesti kila siku fumanizi 10, utatunga sheria kwamba anatakiwa kwenda gesti akionekana msichana lazima akamatwe? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi ninachosema ni kwamba hii sheria ya kusema mtu mmoja laini moja, polisi wapo, usalama wa taifa wapo, kuna vyombo vya ulinzi vipo. Kazi ya polisi na usalama wa taifa ndio kuzuia uhalifu kama huu. Sasa kwa nini mnazuia watu kufanya transaction, kufanya maongezi? Amesema Salome hapa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, aidha kwa minimum sana mbunge mmoja anaweza akatumia shilingi 50,000 kwenye internet ama kupiga kwa wiki, kwa mwezi pengine shilingi 200,000. Sasa shilingi 100,000 kwenye simu, serikali tayari na VAT ya shilingi 18,000. Sasa mkiacha watu wakawa na matumizi regular ya simu za mkononi, maana yake ni kwamba haya makampuni yanapata faida na serikali inapata faida. Sasa wasiwasi wangu ni nini? Mnafanya haya makampuni yaone hapa kuna vikwazo vingi vya kibiashara, na haya yako listed kwenye ma international stock market huko Ulaya. Watakachokifanya, Mheshimiwa Spika, tunaendelea kuingia kwenye chati ya kuwa Tanzania ni sehemu ngumu na mbaya kabisa ya uwekezaji. Na sio siri, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, kwamba telecommunication companies sasa hivi zinalipa ushuru mkubwa katika kodi kubwa katika serikali hii kuliko kampuni yoyote zile. Mimi nilikuwa na shauri, Mheshimiwa Spika, watu waachie wamiliki line. Sheria pengine ingesema hivi na ipo kwamba, na nimeona juzi ameshtakiwa mtu kwa mtu kutumia line yake. Ingekuwa ukiruhusu mtu kutumia kitambulisho chako kulaini, kusajili line na akatumia kwa matumizi, ambazo sheria tayari zipo kwenye Cyber Crime Act. Lakini mheshimiwa, kuzuia watu kuwa na line, mtu mwingine anaweza akaamua kuwa na line moja akasema hii line mimi ni kwa ajili ya family communication. Sasa mnasema kampuni moja, mheshimiwa, hizi kampuni ukienda kuangalia kwa mfano zina taarifu za price zao katika kupiga ama katika miamala. Kuna mtu anaweza akaamua kuwa na laini 5 kwa sababu kampuni hii iko cheap. Sasa kinachoenda kutokea, mnaua competition ya makampuni ya simu, na mkiua competition ya makampuni ya simu, mheshimiwa, hichi sio kisiwa, watu wataondoka, wataenda kufanya investment sehemu nyingine. Ama kama ule mpango wenu wa kama Ethiopia kucontrol kabisa kila kitu, kucontrol communication, ndio mnataka kufanya. Na Mheshimiwa Spika, siku hizi hichi mnachokifanya Mheshimiwa Spika, kwamba tuna control uhalifu. Mheshimiwa, mtu anaweza akashika simu hii akaposti kitu sasa hivi hapa, afu akaposti akaandika niko Abidjan na yuko Dodoma hoteli hapo. Hii kwenye kompyuta huku kuna mambo ya ajabu, kuna mambo ya ajabu mno. Kwa namna pekee ya kuweza kuzuia uhalifu wa cyber sio kuzuia watu kuwa na laini nyingi.
Mheshimiwa, mtu anaweza akaingia sasa hivi kwenye kompyuta. Mheshimiwa, mimi sasa hivi naweza nikaamua nikakupigia simu na line ya Marekani na niko hapo Dodoma hapo kantini, na ukapokea nikakwambia niko Marekani, labda walinzi wakwambia waliniona hapo. Huo uwezo kwenye hizi system zipo. Sasa ukiona sheria kama hizi zinaletwa, maana yake watu wetu wa intelligence katika mambo ya cyber hawako smart. Wakijua jinsi ulimwengu wa information technology inavyomove, hamwezi kufanya hivi. Kwa hiyo nasema Mheshimiwa Spika, ni kwamba tunavotunga hizi sheria tuangalie madhara yake. Na ndo nasisitiza sana Mheshimiwa Spika, na kamati imesisitiza wakati Mheshimiwa Ngeleja anasoma hapa kwamba wacheni watu wawe na uhuru. Juzi Mheshimiwa Spika, wacheni watu wawe na uhuru wa kuwa na laini wanavyotaka, ili mradi tu usajili ufanyike na proper identification, kwamba Lema na kadi 10 za Vodacom zinasema Lema. Sasa mimi najuza Mheshimiwa Spika, mimi polisi wanapenda sana laini zangu. Toka nimechaguliwa bunge hili mpaka sasa polisi labda wana simu zangu 10 na laini 10. Mnaniambia nikinyang'anywa laini na simu, sasa mimi simu yangu iko polisi kwa mfano. Iko polisi simu yangu Singida. Sasa mnaniambia ikiwa kule Singida nije TCRA niandike jamani maombi. Maombi ya nini? Na niseme sababu kwa nini nataka line. Sasa sababu pale naandika simu yangu imechukuliwa na IGP Sirro, inafanyiwa uchunguzi, nilitweet kuhusu mauaji ya Manyoni. TCRA sasa kwa sababu ya uoga wasema ngoja tu consult na DCI. DCI anasema tukupe muda, na kuwa sina simu. Sasa hiyo mnaweza mkaona ni ya upande wetu. Kesho kutwa hili bunge linavunjwa. Haya mambo ya kutunga sheria muangalie mbele sana, kwa sababu yanaweza waguse nyie yakawagusa ndugu zenu kwa namna moja ama nyingine. Mimi na simu Mheshimiwa Spika, mpya iko polisi Arusha mwaka wa 4, kesi haiishi, mpya. Sasa maana yake ingekuwa kwa masharti haya, maana yake ni nini? Sitaacha kuwasiliana, nitatafuta alternative, na hiyo alternative nitakayoitafuta, nina uwezo mheshimiwa, mimi mheshimiwa na Spika, wa kuwasiliana na mke wangu bila laini ya Tanzania, na uwezo wa kuwasiliana na wewe bila laini ya Tanzania. Sasa hii teknoloji msikimbie, msiseme kwamba hii inaleta shida. Yaani msiogope matusi ya mitandaoni na kukosolewa mitandaoni. Tafuteni hoja za kujibu mambo ya mitandaoni. Mkiona mmepigwa mitandaoni, leteni majibu. Sasa Mheshimiwa Spika, mkiwazuia kabisa, wataacha kukosoa mitandaoni. Wakiacha kukosoa mitandaoni, wataanza kukosoa kwa risasi. Wacheni watu wapumue wanachosema. Kama sio ukweli, waziri atoke ajibu. Sasa bahati mbaya
Tatizo mitandaoni sio hoja. Tatizo ni matusi, uongo, kashfa ambazo hazipo.
Mheshimiwa Spika,
Hilo ndio tatizo. Halafu tatizo lingine katika mitandao hiyo anasemwa Ndugai nani, Lema hasemwi hata siku moja.
Mheshimiwa, unamsemaje mtumishi wa Mungu kama Lema?
Halima Mdee hata siku moja hawamsemi. Wanasemwa wengine tu. Ukitazama hilo ukifuatilia kuna watu yani hawaguswagi kabisa.
Mheshimiwa Spika, labda niseme hivi, nyie ni serikali. Sisi tukiwa serikali tutasemwa kwa kiwango chenu. Nyie ndio mnamiliki bajeti, nyie ndio mnapanga matumizi, nyie ndio mna bunduki zote, nyie ndio mna usalama wa taifa. Sasa mimi sio mkurugenzi wa usalama wa taifa, mimi sio spika wa bunge, mimi sio waziri mkuu, mimi sio Jenista Mhagama. Sasa mimi waniseme kwa lipi? Mimi sina siku sisi, hata sisi hapa tunapowasema, tukigeuka tu tukaje huko tutaanza. Sasa Mheshimiwa Spika, nikisema bunge linaendeshwa ovyo, hawezi kusema Mheshimiwa Lema spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendesha bunge ovyo, tutakusema wewe. Sasa tukusema mimi nikikusema wewe, wewe utakuja kwenye kamati utanipiga manati. Sasa Mheshimiwa Spika, nini kinatokea? Sasa watu wengi siku hizi wanakamatwa. Kigogo ni nani? Kigogo ni nani?
Nimepiga marufuku huyo, achana naye.
Asante Mheshimiwa. Mimi niseme Mheshimiwa Spika, niombe sana hii sheria iangaliwe. Iangaliwe sana kwa sababu italeta shida kubwa, sio tu kwenye barrier of communication, lakini vile vile kwenye biashara na vile vile hata makampuni ambayo yana advertise. Mmesema kwa mfano kampuni moja iwe na line 30. Sasa Mheshimiwa Spika, hebu assume tu Wewe una kampuni kubwa inamiliki mtaji wa over 10 million USD, una watu wa marketing zaidi ya 100, una watu wa nini. Na siku hizi Mheshimiwa Spika, unafahamu kwamba mambo mengi yanakwenda electronics. Kuna call business, kwamba kupiga simu kufanya nini, unaambiwa kampuni lazima iwe na line 30, kampuni yenye mtaji wa zaidi ya dola milioni 100. Au watasema Tanzania wana restriction hata ya kufanya calls na clients, twendeni nchi nyingine. Sasa wasiwasi wangu ni nini? Hizi sheria tunazotunga majirani wanaona, majirani wanaona, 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 wao wataiza masharti kwenye kila namna, na ndo wataanza kuiba sasa parts ya uchumi wetu kwa namna mbalimbali kwenda katika mataifa yao.
Ya pili,
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe sana kwamba hii sheria ikaangaliwe katika perspective ya kibiashara na eti imeisha katibu.
muda hauko upande wako. Muda umeisha kabisa. Asante sana. Asante. Kazi ya mtu kafumaniwa wakati hajafumaniwa mbaya sana, kwa sababu jamii itamuelewa hivyo. Kwa hiyo anayefanya hivyo lazima afuatwe tu.